Ndani kwako akiba iliyopo inavyozungumza ndivyo ambavyo utapokea. Nasema ndivyo ambavyo utapokea. Yaani kama nguvu yako inasema upo uponyaji, ndivyo ambavyo utapokea. Kama nguvu yako inasema yapo mafanikio, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako ndivyo ambavyo utafanikiwa. Daudi alijitamkia, alisema inawezekana. Kwa sababu ya nini? Amembeba Yesu aliye ndani. Akatumia mbinu ile ile ya kinywa kumdhoofisha Goliathi na jeshi lake. Akasema, Bwana aliyenipigania mimi wakati napambana na simba na dubu ndiye ambaye atanipambania leo nitakapokumaliza wewe na jeshi lako. Kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi majira haya, ndivyo ambavyo utatoka na baraka zako siku ya leo. Haleluya, haleluya! Kwa kadri ya nguvu inavyofanya kazi ndani yetu, vile ambavyo utatamka leo hapa, vile ambavyo utatumia silaha yako ya kinywa sawasawa kwenye kumwita Bwana, ndivyo ambavyo utabarikiwa. Haleluya. Mithali 6:2. Bwana anasema waambie watu wangu kwamba hiki kitu kinawezekana. Waambie, sikiliza nikwambie. Wakati wana wa Israeli wanatoka pale Misri, wakiwa njiani kwenye misukosuko, wako watu ambao walikata tamaa, wakamuuliza kiongozi wao, kama nini ambavyo mnamuuliza leo Pasta wa Ngong'ola kwamba Bwana, kwa nini usingetuacha kule tukafia Misri kuliko kutuleta kwenye tabu hizi? Ngoja nikwambie, hujaijua siri iliyojificha hapo. Haleluya! Ni Bwana anataka kujithibitisha kupitia wewe. Daudi anasema katika magumu na alimwona Bwana kasimama mbele yangu. Kumbe tatizo letu liko kwetu wenyewe. Tunaona magumu, hatuoni Bwana. Tatizo haliko kwa Mungu, tatizo liko kwetu, wala liko kwa shetani, tatizo liko kwetu. Tatizo ni sisi wenyewe, vile tunavyo. Hilo ndiyo tatizo letu linalotusumbua. Yaani wewe